Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya story ambayo bado inaendelea kuzungumzwa sana katika vyanzo tofauti vya habari hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara tajiri barani Afrika, namaanisha Mo Dewji, ambaye alitekwa na kisha kupatikana akiwa salama salmini kabisa, na hivyo jeshi la polisi kuweza kupata nafasi ya kuzungumzia tukio zima jinsi ambavyo lilivyokuwa kwa mujibu wa uchunguzi ambao walikuwa wameufanya tangu alipotekwa Mo na mpaka alipopatikana. Ikumbuke kwamba Mo alipatikana pale Gymkhana baada ya kutupwa hapo na wale waliokuwa wakimteka, na kwa mujibu wa vyombo vya usalama kupitia kwa Lazaro Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, wanadai kwamba Mohamed Dewji alikuwa ametekwa kwa sababu ya kifedha, kwamba watekaji walikuwa wanahitaji fedha. Sasa wakati tukio lote hilo linaendelea kwa takriban siku 9 ambazo alikuwa anashikiliwa Mo na watekaji, wanasiasa wengi walikuwa wanaingilia tatizo hili, akiwamo Zitto Zuberi Kabwe na vile vile mbunge wa Arusha mjini anaitwa Godbless Lema. Zitto pamoja na Lema wote kwa pamoja walikuwa wakitumia mitandao yao mbalimbali ya kijamii kutuma ujumbe mzito wa aina tofauti tofauti kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwamba wahakikishe Mo anapatikana, na wakawa wanasogea hatua nyingine zaidi na hata kulaumu vyombo vya ulinzi na usalama kwamba pengine wanaufahamu kwamba wapi alipo Mo, swala ambalo jeshi la polisi lilikanusha vikali na kuwataka Watanzania kupuuza taarifa za vigogo hao wawili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Na ikumbuke kwamba wakati ambapo anazungumza kamanda wa kanda maalum, kamanda IGP Simon Sirro aliwatahadharisha wanasiasa kuto kuingilia masuala ya kiusalama na jeshi la polisi kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa siku wanafanya kazi ambayo si ya kwao, na inawezekana pia wengi wao sio wataalamu wa masuala haya. Kwa hivyo na kuwataka baadhi ya watu na wanasiasa kuachia vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi yake vile ambavyo wanaona inafaa kwa mujibu wa taaluma yao. Yote kwa yote, nataka nikufahamishe sasa hivi ni kwamba kupitia ukurasa wake wa kijamii wa mtandao wa kijamii wa Twitter, huyu mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameweza kuthibitisha. Ukumbuke kwamba Godbless Lema pia huyu ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi. Yeye amethibitisha kutakiwa kuripoti katika kituo kikuu cha polisi. Katika tweet yake ametweet kwamba nimepigiwa simu na polisi kwamba anatakiwa kuripoti kituo cha polisi Arusha leo bila kukosa. Ni sijaelezwa sababu, lakini wito unaonekana kuwa wa lazima sana, lakini nafikiri kupigania haki ndio ninaweza kuwa kosa langu kubwa, msiogope. Baada ya tweet hiyo ya Godbless Lema, kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye mtandao wake huu, akiwamo Chizo the Lyrica Hack anasema msiogope, aliyekuambia anaogopa nani? We pambana na hali yako. Afu mwingine ni anaitwa Ephraim Daudi anasema wewe unawashwa, acha kuvamia yasiyokuhusu. Alipoandika ujumbe huo anawalenga wenye akili na misimamo kama yake. Okay. Wewe baki na unafiki wako wa kuhongwa kama akamtukana, ila discourage wapinzani mitandaoni, akamtukana tena. Sawa, wakawa kama wana mabishano fulani hivi au mabwana wawili, lakini mwingine ni huyu anaitwa Fahami Masawili anasema ti sheria bila shuruti kaka, una uhuru wa kuongea lakini uhuru baada ya kuongea inategemea umeongea nini brother. Alafu Rosin Aveti anasema haha, umenichekesha sana mkuu. Sawa eh? Hizo ni baadhi tu ya comment kwenye hiyo tweet ya Lema, watu walivyokuwa wanapokea kile ambacho amekitweet kwamba nimepigiwa simu na polisi kwamba natakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi Arusha leo bila kukosa. Sijaelezwa sababu, lakini wito unaonekana kuwa wa lazima sana, lakini nafikiri kupigania haki ndio linaweza kuwa kosa langu kubwa. Okay, baada ya tweet hiyo ya Lema, huyu Zitto Zuberi Kabwe naye kama nilivyosema watu hao wawili walikuwa nakumbuka Zitto Zuberi Kabwe naye akawa ametweet, amemjibu Lema kwenye Twitter yake ya chini kama inavyoonekana hapo kwamba wewe kama waziri kivuli wa mambo ya ndani umetimiza wajibu wako kupinga utekaji. Watanzania wanajua na dunia inajua wajibu wa polisi ni kulinda raia na sio kutisha raia. Wajibu wa mbunge ni kuisimamia serikali likiwamo jeshi la polisi. Tutashinda.
Sasa huyo ni Zitto Zuberi Kabwe. Baada ya hapo Watanzania wengi pia wakaenda kumjibu. Anthony Morgan anasema yes good, nenda kituoni ukaripoti na sheria inafuata mkondo wake, inafuata mkondo, watapima kama una makosa utaachiwa. Mwingine anaitwa Concrete Jango anasema rudia kuandika una na huna zina maana tofauti. Evans it's Vance anasema kwa mara ya kwanza nilijua serikali inaonea upinzani, ila ukiangalia kiundani watu kama Godbless Lema, Zitto ni watu wenye midomo michafu inayopotosha umma. Kwa mtu mwenye akili ya timamu na mzalendo kwa nchi yake anaweza ona uhuru wa kuongea upo, lakini unautumiaje ndio tatizo. Alafu Musa Tendeli yeye akajibu kwamba big point, I hate these two guys adjusting provoking to serious, okay, provoking to serious issue. Kidogo kaandika kwa Kiswahili lakini alikuwa anamaanisha serious issue. Hizo ni baadhi pia comment za raia ambao wameweza kuchangia kile ambacho kimezungumzwa hapo na Lema pamoja na huyu bwana Zitto Zuberi Kabwe, wote wakiwa ni wabunge wa upinzani. Lakini mwingine pia ambaye ameweza kuzungumzia hili ni huyu anaitwa Peter Msigwa. Huyu ni mbunge wa pale Iringa mjini kupitia Chadema. Anasema Lema aliongea kama waziri kivuli wa mambo ya ndani, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani. Kama kuna hoja ya kujibiwa, anapaswa Mheshimiwa Kangi ajitokeze ajibu kuitetea serikali yake. Huo ndio utaratibu wa mbunge huo ndio utaratibu wa mabunge ya Westminster, Jumuiya ya Madola. Mambo gani tena haya jamani? Anahoji hapa Peter Msigwa kwamba angetakiwa basi alivyoongea Lema, mwenye mamlaka ya kumjibu angetakiwa waziri mwenye mamlaka sasa, kwa maana ya Mheshimiwa Kangi Lugola ambaye huyu ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na alafu Lema yeye akiwa kama waziri kivuli kwenye hiyo wizara. Haya, naangalia pia comment tatu tatu kila sehemu. Mnada Daniel anasema acha ujinga wako, waziri hawezi kutokea kujibu upuuzi wa Lema kutafuta kiki kwa ishu ya Mo. Mbona jana hakuongea tena na mpango wenu wa kuuza matisheti ukafa? Mwingine anaitwa Boniface Michael anasema nchi yetu ina demokrasia kwamba ina vyama vingi, ila sio demokrasia ya utekaji. Kazi ya hivyo vyama vilivyopo ni kama kugeresha tu nchi ya kitu kidogo yenye mawenge. Okay. Nikisoma nyingine hapa ni anasema simpigie Mheshimiwa Kangi umwambie mbona kelele kwenye mitandao, mbona viongozi mnafanya mambo ya hovyo, kelele kelele, why why, anaoji Tanzania kwanza. Okay, hizo ni baadhi pia ya comment nyingine ambazo zimejitokeza katika swala hili. Sasa kwa kuiweka sawa hii taarifa ni kwamba ni kifupi kabisa kwa kusummarize, ni wazi kwamba mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye pia ni waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi ametakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi pale Arusha bila kukosa, swala ambalo limemuibua Zitto Kabwe ambaye pia anaonekana kumtia moyo kwamba kamanda, nenda kapambane huko. Kupitia ukurasa wa kijamii wa mtandao huu wa Twitter, kilichoandikwa ni kama vile nilivyokuambia ndugu yangu. Nimepigiwa simu na polisi kwamba natakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi Arusha leo bila kukosa. Sijaelezwa sababu, lakini wito unaonekana kuwa lazima sana, lakini nafikiri kupigania haki ndio linaloweza kuwa kosa langu kubwa, msiogope. Mara baada ya kuweka ujumbe huo, mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe naye akajibu kwa kuandika, wewe kama waziri kivuli mambo ya ndani umetimiza wajibu wako kupinga utekaji. Wa Tanzania wanajua na dunia inajua. Wajibu wa polisi ni kulinda raia na sio kutisha raia. Wajibu wa mbunge ni kuisimamia serikali ikiwamo jeshi la polisi. Tutashinda. Sasa juzi katika mkutano wake na wanahabari, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro alionyesha kuchukizwa na maneno yaliyokuwa yakiandikwa na baadhi ya wanasiasa nchini, akiwamo hao Zitto pamoja na Lema, ambao walikuwa wakikosoa moja ya taarifa yake kuhusiana na kubaini gari lilokuwa limemteka mfanyabiashara Mohamed Dewji kupitia mitandao ya kijamii. Sawa bwana. Sasa hawa wanasiasa miongoni mwao waliokuwa mstari wa mbele kukosoa hatua hiyo ya IGP ni pamoja na Zitto Zuberi Kabwe, Godbless Lema na huyu Peter Msigwa, ambapo Kamanda Sirro alisema kwamba hajui nia na malengo ya wanasiasa hao ilikuwa ni nini hasa. Tangu tukio la Mo Dewji kutekwa, wabunge hao wote wamekuwa wakienda kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Twitter na kutweet kile ambacho wanaona inafaa. Sasa Kamanda Simon Sirro wakati anatoa ile press ya mwisho na Baada ya Mo kupatikana, alionyesha kukasirishwa na kusema kwamba kuna watu ambao pia inafika sehemu hata waogopi, wanaingilia majukumu ya jeshi la polisi wakati wao sio wanataaluma katika hiyo sekta. Na mwisho wa siku wanakosoa kila kitu. Akawa anatoa mfano kwamba gari, kwa mfano Lazaro Mambosasa alitoa mfano sema gari ambayo walikuwa wanasema sio ndio yenyewe, kwa sababu kwenye kioo ingawaje wale ilikuwa inaonyesha ni 404, si ndio, MC, kwa mujibu wa ile taarifa ya uchunguzi wa awali. Na baada ya ile gari hiyo nilikuwa kabla haijapatikana, baada ya ile gari kuja kupatikana ikawa imebadilishwa plate number ya nyuma ikawa ni T 314, sawa? Lakini ukienda kwenye side mirror pale, kioo pale cha kutizama, unaona kabisa ile gari ndo lile lile na namba ndo ile ile na rangi ndo ile ile na aina ya gari ni ile ile safi. Sasa wakawa wanahoji wakuu wa ulinzi na usalama kwamba walichokuwa wanakipinga wanasiasa ni nini? Na kwa mujibu wa Kamanda Sirro inaonekana kwamba wahalifu wale walivyoona baada ya Mo kupatikana, Kamanda Lazaro Mambosasa alimuhoji Mo kwamba kitu gani kilichokuwa kimetokea na kwa nini walimwachia. Moja kati ya maelezo ambayo Lazaro Mambosasa anasema Mo alimwambia baada ya ile press ya IGP Simon Sirro kutoka, wahalifu walipata zile taarifa na walivyoona kwa asilimia kubwa wanakaribia kukamatwa, wakaamua kumwachia Mo na kumtelekeza pale kwenye viwanja vya Gymkhana. Sasa IGP Sirro anasema kama polisi wameweza kufanya jitihada mpaka hivyo mtu amepatikana akiwa salama, iweje hao wanasiasa wanasema mambo ya ovyo ovyo katika mitandao yao ya kijamii? Mimi kazi yangu ni kuwakilisha kama ambavyo nafahamu na kama ambavyo nimepokea taarifa katika vyanzo tofauti tofauti vya habari husika. Kwa hiyo wewe niachie maoni yako hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like na pia unabofya ile kengele ya notification kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.